Kuosha mikono ni mojawapo ya njia rahisi za kudhibiti magonjwa. Hadi sasa mfumo huu wa kuosha mikono kwa kutumia madumu ya maji ndio maarufu katika kambi ya wakimbizi ya Nduta nchini Tanzania. Shirika la kimataifa la misaada Oxfam limevumbua njia mpya ya kuoshea mikono ambayo haipotezi maji mengi. Linatajwa kuwa ni beseni la gharama ndogo na ni njia rahisi ya kuepusha magonjwa katika kambi za wakimbizi. Ni jepesi na yanaweza kusafirishwa kwa wingi kwa wakati mmoja. Lina miguu mitatu yenye uwezo mzuri wa kuhimili lita za maji zipatazo 30. Mtu anapobonyeza mara moja tu maji hutoka. Inatajwa kuwa ni njia ya kuepusha kugusagusa mfereji na kuendeleza maambukizi ya maradhi. Mguso mmoja tu wa mfereji huu hutoa maji ya kutosha ya kuosha mikono kwa sabuni. Kufuatia majaribio yaliyokuwa na mafanikio nchini Tanzania, shirika la Oxfam linataka kutengeneza mabeseni haya ya kuoshea mikono kwa wingi zaidi baadaye mwaka huu. Matarajio ya baadaye ni kwamba beseni moja liweze kuuzwa kwa dola 40 tu.